KAZI NA NGOMA, Albert GSengo, Mansour Jumanne.
Miaka 6 nyuma jiji la Mwanza tulikuwa tunaongoza kwa nafasi za usafi tukishindana na Arusha, lakini sasa hivi tunaona tume backslide kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano kwa ripoti ya mwaka juzi nafikiri tumekuwa watu wa 4, inawezekana watatu.
Watatu.
Shida iko wapi?
Niseme mji unakuwa. Mwanza ya miaka 6 iliyokuwa ya miaka 6 iliyopita na sasa ni tofauti. Mji unapokuwa changamoto nazo zinakuwa.
Zinaongezeka.
Sasa ni namna gani tunaweza kupambana na hizi changamoto tuka retain ile titleship tuliyokuwa nayo miaka iliyopita.
Ya nyuma.
Ndio nasema kwamba yes, tumeanza kuwa na makampuni makubwa ya usafi sasa ambayo huko awali hayakuwepo, lakini bado ushiriki ule wa wananchi ni hafifu sana.
Okay. Ndio.
Cha msingi ninachoamini ni kwamba jamii ikiamka ikahamasika kufanya usafi kwa pamoja, na sisi tukatimiza wajibu wetu. Kwa mfano kama wamefagia kuna takataka tukazoa, mji wetu utarudi kwenye ile heshima yake iliyokuwepo.
Ndio. Ya nyuma.
Kwa sababu kama ni sheria zipo na tunachukua hatua sana, lakini bado hazijaleta matunda sana. Kwa hiyo jambo kubwa ninaloliona ni elimu.
Sana.
Ni aibu kuona kwamba kwa mfano tumejiwekea kwamba kila Jumamosi ndio siku ya nini? Ya usafi.
Ya usafi. Ndio.
Lakini hapana, usafi ni kila siku.
Na hapo hapo kwamba tumejiwekea utaratibu huo, na hasa serikali nyinyi mlitangaza kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni usafi, lakini ukiangalia na ukifanya research ndogo, nenda tembelea katika mkusanyiko wa watu kila hiyo Jumamosi ya mwisho wa mwezi, alafu angalia ni watu wangapi wanafanya usafi, ni watu wangapi wamekaa kusubiri muda ufike wa kufunguliwa kuendelea na shughuli. Kwa nini msingeweka utaratibu wa kila siku kwamba tunajua zipo fine ambazo zimewekwa? Kwa nini msingeweka utaratibu wa kila siku watu wakawa wanajua kwamba ni utaratibu wetu, sehemu ninapofanyia kazi pawe pasafi, hata siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi nikifanya usafi nisifanye usafi, lakini najua watu wakija leo au kesho akakuta kwangu ni pachafu, watanipiga fine. Tukawa na bylaws zile za kwetu sisi kama sisi, kuliko kukaa tukaa tunazuia mapato ya watu wa Jumamosi mwisho wa mwezi, baada ya watu kufanya kazi wakaingiza fedha, wakalipa mapato, wakapata fedha za kujikimu, tunabaki tunasubiri mpaka saa 5 na wengine wanaenda mpaka saa 5:30 huko wakisema kwamba wanasubiri kauli za viongozi wao waseme anzeni kazi, wakati usafi hawafanyi.
Sasa ndio tunarudi pale pale kwenye swala la elimu. Hivi wewe mara umeshawahi kuja kazini bila kupiga mswaki au bila kuoga?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Sasa swala la usafi ni hivyo hivyo. Yaani swala la usafi ni swala la lazima kwanza kwa kila mwananchi.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ndio nimesema kwamba tunaweza kutumia sheria sana isitusaidie, lakini kumbe mwananchi akielimika akajua kwamba jukumu la usafi ni kama anavyohitaji kula, asubuhi unywe chai, mchana ule na jioni ule.
Okay.
Akaelimika akajua usafi huu, kwanza usafi hauna siku.
Ndio.
Hauna siku.
Hauna siku. Exactly.
Ni kwamba ni jukumu lake kufagia na ni jukumu la jirani yake pia kufagia eneo lake.
Yes, yes.
Tukaelimika, wananchi wakaelimika, wakatambua kwamba ni wajibu wao. Yani swala la usafi ni wajibu
Ni wajibu.
wa kila mwananchi kwenye kipande chake. Nadhani tunaweza tukafika. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu swala kubwa ni elimu la wananchi kujitambua na kutambua kwamba swala la usafi kwanza sio swala la serikali, ni swala la kila mwananchi kwenye eneo lake analolimiliki kwa hapa mjini.
Yes. Ndio. Na.
Tutafika mbali. Ndio maana nikasema chukulia picha kwamba wewe unafagia, jirani anafagia, jirani anafagia.
Yes.
Yale maeneo ya msingi ya umma, kwa mfano masoko, mimi mkurugenzi nafagia. Barabara, mimi mkurugenzi nafanya nini?
Nafagia.
Nafagia. Lakini kule ambako kuna barabara za vumbi au hata za lami, lakini ni mbele ya nyumba za watu, wale wenye nyumba nao wanafagia.
Okay.
Mimi na uhakika kabisa tutakuwa na mji mmoja mzuri sana.
Msafi.
Okay, na hilo najua tutaliwekea mpango kazi namna ya kuweza kutoa elimu hizi, tutaangalia huko mbeleni tutafanyaje. Turejee sasa katika masuala ya miradi yenu ya maendeleo ya jiji la Mwanza, na tunajua sasa hivi Mwenge wa Uhuru unatua jijini Mwanza na mna miradi mingi ambayo inakwenda kuzinduliwa, gharama zake, lakini ushirikishwaji ukoje? Tukianza kwanza na hiyo miradi, ni miradi gani ambayo Mwenge wetu wa Uhuru unakuja kuzindua?
Tuna miradi useme inagawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna miradi ya huduma na miradi ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, lakini tuna miradi pia ya kimazingira.
Okay.
Kwa mfano tuna mradi ule wa barabara inayokwenda Nyashana. Ule mradi utahudumia wananchi wa kata mbili, kata ya Isamilo na kata ya Mbugani.
Okay.
Ile barabara, huu ujenzi ni umejengwa kipande cha mita 900.2, lakini tunatarajia uwe na umbali wa zaidi ya kilomita 2, kwa maana kwamba itapita Nyashana kule jeshini, itatokea Isamilo zahanati na kuja kutokea msikitini huku maeneo ya Imani huku.
Okay.
Ile barabara kule sasa tunavyoongea daladala sehemu zingine hazifiki.
Okay.
Kwa hiyo tutakapomaliza huu mradi ni kwamba tayari tutakuwa tumefungua ruti nyingine ya daladala.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tumerahisisha maisha ya usafiri kwa wananchi, lakini pia kuongeza ruti kwa daladala tulizonazo. Lakini pia itakuwa imerahisisha pia usafiri kwa bodaboda, usafiri kwa wananchi na kupunguza adha ya wakati mwingine, hasa kipindi cha masika.
Okay.
Ni maeneo ambayo kimsingi huwa hayafikiki rahisi sana. Kwa hiyo ni mradi wa kwanza.
Okay.
Tukitoka pale ndio tutakwenda kwenye mradi wa pili, mradi wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mradi ambao tumetoa fedha kwenye vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana na vikundi vya walemavu.
Okay.
Tumetoa shilingi milioni 200. Hii ikiwa tu ni awamu ya kwanza.
Okay.
Kama mnavyofahamu pia serikali kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2018 imeweka sasa kwenye halmashauri zote swala la kulipa ile 10% ya wanawake vijana kwamba ni swala la kisheria. Kwa hiyo limekuwa tena sio swala la hiari.
Ndio, ndio. Okay.
Lakini pia kupitia hili naomba nitoe tu wito wale wote ambao wana madeni, kuna karibia zaidi ya shilingi milioni 200 na kidogo nje, basi walipe ili warudishe ili tuweze kuwakopesha na wengine, kwa sababu dhamira ilikuwa ni iwe mfuko uwe revolving fund, mfuko unaozunguka, unakopa unarudisha, wengine wanapewa.
Okay. Hapo hapo kwenye kusaidia vikundi, najua kutoka katika mradi wa pili, ni vigezo gani ambavyo mmeviangalia kwa ajili ya kuwasaidia wa vijana, wakina mama pamoja na walemavu?
Ndio.
Kuna malalamiko kwamba tumekuwa kuna kasumba sana serikali inapohitaji kusaidia vikundi vya vijana, wakina mama pamoja na walemavu, basi mnatafutana chemba huko, bwana wanachama wa CCM jamani, hebu njooni, wale ambao hamna kazi, hamna shughuli, njooni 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 huku. Mmetumia vigezo gani nyinyi kama halmashauri yetu jiji kuhakikisha amwangalii vyama, amwangalii nini, lakini vijana wanapata mikopo hiyo stahiki?
Sisi kwanza tuseme kwamba serikali haibagui mtu. Haibagui, tubagui mtu.
Haibagui mtu.
Mikopo hii tunatoa kupitia kwenye kata. Mwanzoni ilikuwa kwanza vikundi, kuna utaratibu wa kusajili vikundi. Kama mko mtaani mtapata barua ya utambuzi kutoka kwenye mtaa husika ambapo kikundi kipo, majina yao, wanachama wa kile kikundi na idadi yao.
Ndio.
Wakitoka pale kata ODC inakaa kuwajadili, wanapitishiwa barua yao. Wakimaliza hapo inakuja halmashauri, kile kikundi kinasajiliwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima kuwe kikundi kimesajiliwa.
Kimesajiliwa.
Lakini cha pili, sio kikundi ambacho kimeanzishwa kwa maana ya kupata mkopo. Maana kuna kikundi kipo kimeanza, kina shughuli.
Kama vikundi vyetu hivyo.
Kina shughuli inafanyika. Sasa wanataka kupata fedha kidogo kuongeza mtaji wa shughuli zao, kupanua ili wakue. Sasa vikundi hivi kuna kamati ambayo mwenyekiti wake ni mimi.
Ndio.
Ile kamati ya mikopo mimi ndio mwenyekiti wake. Tutakwenda kukagua shughuli zako wanazofanya. Kama umetuambia bana sisi ni mafundi viatu, twende tukaone Tukute kweli mna zile mashine za kutengenezea viatu, tukute kweli mna ngozi ziko pale. Tukikuta zile basi tunakwenda, jamani, hiki kikundi ni kweli kipo kina exist, na kikundi hakikuanzishwa kwa maana ya kupata mkopo.
Tuwape.
Kinataka mkopo ili kupanua shughuli zake.
Okay.
Na utaratibu ukoje basi? Vikundi hivi vinaanzia kwenye kata ili vifike kwangu, vinaanzia kwenye kata, katani.
Ndio.
Kwenye ODC, ile baraza la maendeleo la kata linakaa kujadili vikundi, vinapitishwa kule, unaletewa mkurugenzi kwenye kata yetu, vikundi ni hivi hapa.
Hivi hapa. Ni hivi.
Kwa hiyo kazi ya halmashauri kwa maana ya mkurugenzi na timu yake ni kwenda kukagua tu, je, vile vigezo viko kwa mujibu wa sheria na viongozi wa serikali wamekidhi, basi
Baada ya hapo tunawapa mikopo.
tuna mikopo. Na uzuri wa mikopo hii bana, haina riba. Tukikupa milioni 2 unarudisha milioni 2.
Kwa muda gani?
Huwa ni duration ya mwaka mmoja mmoja.
Okay.
Unafanya biashara kwenye mwaka mmoja, rejesha, tuwape wengine.
Ni wapongeze eneo hilo katika huo mradi wa pili kwa kuamua kutoa hizo milioni 200 kwa ajili ya vijana, na uhakika kwamba mmefuata hizo procedure ambazo umetueleza. Mradi mwingine ambao tunatarajia tena tuweze
Tukitoka pale pale kwenye mradi huu wa pili, kwenye wakati tutakuwa vile vikundi, kutakuwa na ujumbe wa Mwenge.
Okay.
Kila mwaka Mwenge una theme yake. Kwa hiyo tutapata ujumbe wa Mwenge kutoka viongozi wale wa Mwenge kitaifa.
Ndio.
Baada ya hapo mradi wa tatu utakuwa mradi wa maji taka Igogo.
Okay.
Tumekuwa na ujenzi wa milimani Mwanza. Kimazingira kuna changamoto zake.
Ndio.
Kama unaona kipindi cha mvua kule milimani, uchafuzi wa mazingira bwana unakuwaga ni mkubwa.
Unakuwa ni mkubwa sana.
Watu wanafungulia yale mambo yetu yale.
Sana. Yes.
Wafungulia mizigo ya kutosha kutoka kwenye mashimo mashimo haya. Kwa hiyo serikali kwa sababu ina wajali wananchi wake, kuna mradi ambao uko wanaofanya utekeleza MWAUWASA wa maji taka. Yaani kwamba tuna lile bomba la maji taka linalokwenda ile njia ya poti kule karibu pale Sabasaba.
Okay.
Kwa hiyo tuna hilo bomba ambalo sasa tumeanza sasa kupeleka paka kwenye maeneo ya wananchi maskini. Ni mradi ambao unafadhiliwa na shirika la makazi la Umoja wa Mataifa, lakini ni serikali, ni fedha za serikali zimo mle. Ni mkopo serikali imekopa, tunaendelea kutekeleza huo mradi.
Okay.
Kwa hiyo Mwanza tuna pilot tatu maeneo ya majaribio.
3. Oh, yes.
Tuna eneo la pale Igogo, kuna eneo la Kilima Hewa ambayo iko Ilemela na eneo la Mabatini. Ndio kuna hizo pilot ya hiyo miradi.
Ndio.
Kwa hiyo moja wao sehemu ya pati ile ni pale Igogo, na kuna nyumba 123 sasa.
Ndio.
Badala ya kuwa na vile vyoo vyetu ambavyo viko juu ya mawe, sasa hivi wale wananchi wameunganishwa na mfumo wa maji taka moja kwa moja unaopeleka maji kwenye mfumo wa maji taka wa MWAUWASA.
Oh.
Kwa hiyo bwana, ukioga basi maji moja kwa moja yanaingia kwenye mfumo, yanaondoka.
Yanaondoka.
Ukikata gogo basi gogo live linatumbukia huko huko.
Moja kwa moja. Hiyo nzuri hiyo.
Kwa hiyo
Walikuwa wanatoa tabu sana wale wajua.
Kwa hiyo tumeona tunategemea kwamba hii pilot ikishakuwa vizuri basi mradi huu utakuwa ni mkubwa sana. Na ndio tumeanza ile maeneo ya milimani. Wenyewe wanaita Kiingereza simplified sewage system.
Oh, yes.
Kwa hiyo kuna huo mradi utakwenda kuzinduliwa na Mwenge Igogo. Tukitoka pale kata Igogo tuna soko lile la Igogo mwaka jana liliwekewa jiwe lilizinduliwa na Mwenge. Sasa kwenye Mwenge pia huwa kuna vigezo vya tunawekewa marks kwamba lazima kuna katika miradi inayoendelea, ile miradi ambayo ilizinduliwa na Mwenge mwaka jana, Mwenge unaofuata lazima utembelee kwenda kuona maendeleo yake, sustainability.
Okay. Imekuwaje? Yes.
Je, mradi bado upo, uko hai na bado una manufaa kwa wananchi? Kwa hiyo tutapita kwenye soko la Igogo kwenda kuangalia ile soko la Igogo kama bado lipo, sustainability yake ikoje na linaendelea. Utakuwa ni mradi wa kukaguliwa tunasema. Lakini tukitoka pale tuna mradi wa kuhifadhi mazingira. Unajua jiji la Mwanza tunapeleka umeme kwenye gridi ya taifa.
Naelewa.
Sasa sehemu ya ule mradi iko pale hospitali ya Nyamagana.
Okay.
Sasa ndio Mwenge utakwenda pale Utakwenda kuzindua mradi ule wa umeme wa jua. Kama hujawahi kuona ile mapaneli ambayo nchi ziliendelea, unakuta kuna paneli za umeme wa sola, paneli 40, paneli 50, 60.
Yes.
Basi fika pale Igogo shule nani kwenye hospitali yetu ya wilaya, utaenda uone.
Mnafanya na watu gani?
Ni tunafanya na Wajerumani, Wurzburg.
Na Wajerumani. Yeah. Okay.
Ya Wurzburg tuna urafiki wa mji ndani ya mji wa Wurzburg.
Wow.
Kwa hiyo tuletea sola ambazo sasa hivi zina thamani ya shilingi bilioni 1 na kidogo.
Safi. Na Mjerumani of course katika sola nafikiri ndio anayeongoza duniani kwa kutengeneza sola zenye ubora na kutengeneza hiyo nani.
Yes.
Nimeona hata mradi huo nafikiri walifanya kwa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino pale. Na wao walifungiwa hizo panel, lakini wana miradi yao mingine wanafanya huko visiwani.
Okay.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana.
Watu wa uhakika.
Wa uhakika.
Yes.
Kwa hiyo wananchi waje kuona. Waje kuona
Na wananchi waje wapi katika hii miradi yote ambapo tutakuwa tunapita?
kwenye miradi yote, yani ambako tunapita wananchi wawepo, lakini pia kwenye mkesha.
Ndio hapo sasa.
Waje tukeshe na Jembe FM watakuwa wanafanya mambo yao pale.
Tunakesha wapi?
Tunakesha shule ya msingi Buhongwa.
Ndio.
Kwa hiyo Buhongwa B shule ya msingi pale, wananchi waje tuserebuke.
Okay.
Unajua kuna wengine hawajawahi kucheza dance na mkurugenzi, kucheza dance na mkuu wa wilaya.
Yes.
Kwa ushafungua milango sasa.
Tutakuwa pale waje.
Okay. Mimi la kwangu ni moja kwamba unajua katika harakati za Mwenge hususan katika hii miaka miwili sasa kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunauchukulia Mwenge katika miaka ya nyuma. Safari hii ukiona kabisa kwamba hawa wadau wa Mwenge wanakuja kweli, wanakuja kwa ajili ya kuvumbua yale ambayo ni ya uozo, yale ambayo yalikuwa ni sahihi basi kuyaendeleza na mambo kadha wa kadha. Lakini mimi imekuwa najiuliza sana kuhusiana na miradi mbalimbali kukataliwa, kufunguliwa na mbio za Mwenge. Ile hali ukitizama kwamba katika miradi hiyo walikuwepo wataalam, wasimamizi, kamati ambazo zilikuwa zina sheheni wadau wenye sifa zao mbalimbali na mambo kama hayo. Nini kama jiji la Mwanza safari hii hatutegemei kupata aibu katika moja kati ya miradi ambayo inakwenda kuzinduliwa, kwa sababu wenzetu majuzi tu hapa wilaya ya Kwimba pale wameaibishwa. Moja kati ya miradi
Kuna kile kituo cha kutolea habari pia niliona na chenye kimekataa.
cha habari cha masuala ya kilimo, baada ya kuwa na vifaa vya kilimo wamekwenda kuchukua tu kukusanya kusanya baadhi ya tools kutoka Wizara ya Elimu, sijui vitengo tofauti tofauti, na kuvikusanya pale eti kuvionyesha kwamba hivi vinahusisha na kilimo.
Na ndo vya kwetu.
Lakini yule jamaa kumbe mjanja, akazama katika zile kompyuta, kutizama kwenye zile kompyuta anakuta taarifa mbona za elimu.
Akuta mbona vitu sio. Na kuna mmoja uliwahi kuzinduliwa Misungwi, mradi wa kuku. Baada ya kwenda kuleta zile kuku kwamba ni mradi wa watu fulani, zikaenda kuchukua kuku kwa mtu mfugaji mmoja kwamba bwana mzigo ndio huu.
Alafu
Sasa yule watu wanashangaa bwana, hii mbona kuku za Sengo hizi?
mbona wanagombana wa kuku?
Inakuwaje? Sasa tulione hilo kwa jiji letu vipi?
Je, Mwanza mmejipanga vipi? Msituaibishe safari hii katika masuala ya miradi. Au ndo ile ile miradi ambayo ilishazinduliwa miaka iliyopita ndio mnatuletea mwaka huu kwa ajili ya kuzibaziba?
Mimi bwana sijisifu, lakini tembeni muone. Yes, sijisifu, tembeni muone.
Tuone.
Kwa sababu ilikuwa mwaka huu nadhani mwezi wa 4, wa 5 hivi, waziri mkuu alizindua ile dispensary ya Buhongwa. Bulale kule.
Ndio.
Basi kuna pacha wake.
Acha bwana.
Sasa hiyo pacha yake ni zaidi ya ile ambayo alizindua waziri mkuu. Yes.
Sasa tukupongeze kwa kazi.
Mtakwenda muone, lakini pia kuna shule, umeshakutana na shule ya msingi na madarasa yenye tiles?
Bana Sengo, ulishawahi kukutana nayo hiyo?
Sema?
Shule ya msingi ambayo ina madarasa ya tiles chini.
Ina madarasa
Bado hilo.
Basi utakutana nayo jiji la Mwanza. Njoo uone mwenyewe.
Kwa hiyo mmekuja na mapinduzi kwamba nyie mfano katika barabara za mawe, na this time mmekuja kuwa mfano tena katika masuala ya tiles kwenye shule za msingi.
Njoo uone kesho. Yes.
Na hiyo itakuwa ni katika eneo gani hasa ili tukimbie?
Pale pale kwenye mkesha ndio mradi wa mwisho huo.
kwenye mkesha pale Buhongwa.
Njoo uone.
Buhongwa.
Yes.
I say
Unajua baada ya Mheshimiwa Rais kutoa lile la sera iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba elimu bila malipo.
Ndio.
Kulikuwa na mwitikio mkubwa sana. Sasa Buhongwa mi huwa naifanyia Dar es Salaam kwamba ndio Mbagala ya Mwanza. Kwa maana ya watu wengi sana.
Okay.
Watu wengi.
Ndio.
Sasa pale Buhongwa kikaanza baada ya Mheshimiwa Rais kusisitiza kwamba elimu bila malipo inafanyika. Tumeandikisha wanafunzi darasa la kwanza 500 kwenye shule moja.
Moja.
Mwaka uliofuata nikasema kwa sababu mwaka wa kwanza ule ndio watu wasema mhemko ule, nikategemea itapungua 500 tena. Sasa unaona la kwanza na la pili 1000 katika miaka miwili, wakati shule nzima huwa inapaswa kuwa na wanafunzi 950.
Miwili. Okay. Kwa ulivuka malengo.
Kwa Buhongwa 950 unawapata kwa darasa la kwanza na la pili.
Ala?
Kwa hiyo ikalazimika sasa shule tuzigawe kuwe na A na B.
Ndio.
Lakini hatukuongeza miundombinu.
Oh yes.
Hatukuongeza miundombinu.
Miundombinu.
Changamoto hiyo.
Kwa hiyo nikakuta kata Mheshimiwa diwani wa kata ile Mheshimiwa Kabadi na WDC, wenye viti wa mtaa, wakatafuta wadau, wakaanza kujenga madarasa. Walipoanza na mimi sasa ndio nikaenda pale kutupa nguvu pale pap, kwa jamaa kodi za wananchi zipo kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo kumejengwa madarasa mapya 7 lakini ya kiwango cha sekondari.
Okay.
Sababu hata ule upana huwa ni wana mita 11, tumetengeneza madarasa. Yani jiji la Mwanza sasa hivi huwezi kutofautisha madarasa yaliyoko sekondari na msingi.
Okay.
Najenga standard moja, standard ya sekondari.
Yes.
Kwa hiyo tumejenga madarasa hayo, tumejenga ofisi ya walimu, tumejenga na ofisi za walimu na madarasa yake 7 na madawati na tiles chini.
Okay. Na tiles chini. Hongereni.
Mtakuja kuona kesho.
Bana, kesho tujitokeze kwenye mkesha kwa ajili ya Mwenge, lakini pia tujitokeze kwa ajili ya kwenda kushuhudia maendeleo makubwa na mambo makubwa ambayo jiji la Mwanza wameweza kuyafanya, ikiwa ni kuanzia katika barabara, katika hospitali, katika mazingira na hizi fedha za vijana ambazo wanaenda kutoa milioni 200. Ni jambo kubwa sana la kuwapongeza. Lakini wale wakazi wote wa Mwanza tukutane Buhongwa kesho jioni kwa ajili ya mkesha wa Mwenge. Mwambie rafiki yako, mwambie mtu wako wa karibu, mwambie nani, tukutane pale kwa ajili ya kwenda kusikiliza pia nini ambacho kitakwenda kuzungumzwa pale katika mkesha huo wa Mwenge. Nina maswali na muda unatukimbia kweli kweli mkurugenzi, lakini na imani siku nyingine tena tutakuja tukuite hapa kwa sababu tuna mambo mengi ya kuweza kuzungumza. Nina maswali ambayo nitahitaji unijibu kwa haraka haraka, iwe ni yes or no, au unafanyia kazi au kuna 1 2 3, si ndio? Tarehe 23 mwezi Oktoba ulizuia wenye viti wa mitaa kutumia mihuri. Inaendelea kutumiwa au zoezi lile lilizuiwa?
Lile zoezi Mheshimiwa Waziri wa Nchi alisema liandaliwe utaratibu mzuri. Liendelee kutumika lakini kuna utaratibu huko unaandaliwa.
Okay.
Kwa hiyo kauli ya waziri ni final.
Okay. Tunaambiwa unataka uingie kwenye siasa na unatajwa kugombea moja kati ya majimbo ndani ya mkoa huu hapa wa Mwanza. Ni kweli au sio kweli?
Sijawahi kufikiria, sifikirii, na nimeridhika na nafasi yangu nilionayo. Labda Mheshimiwa Rais afanye maamuzi mengine, lakini nitabaki kuwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza. Sifikiri kugombea ubunge, ndoto hizo sina. Mimi napenda kuwa mtendaji.
Wewe ni mkurugenzi wa jiji. Mkurugenzi wa jiji ndiyo mkurugenzi wa tume ya uchaguzi wa wilaya. Unaweza kuwatangaza wapinzani kama ni washindi kuna uchaguzi?
Kama kura zipo zimetosha, natangaza.
Wewe na Bwire hampatani, ni kweli?
Hapana. Ni rafiki yangu, tuko vizuri. I wish siku moja nitakuja naye hapa.
Mbona sasa ulimfunga kwenye nani? Tunaambiwa ulimtia ndani wewe kwenye ile siku.
Mheshimiwa anakuja.
Mzee baba amekuja hapa, yeye nasikia Bwire alikuwa na mambo anataka aachie. Ikabidi muminye kidogo.
Aya mambo ya mitaani achana nayo. Hivi kweli mimi na power ya kuarrest mtu? Si wanataka kunionea tu wananchi wananisingizia.
Mkurugenzi una nguvu wewe.
Sasa si ndo mkurugenzi?
Wewe mkurugenzi una nguvu.
Sina. Mimi sina vyombo jamani. Mwenye vyombo vyake ni mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Ndio wenye vyombo hawa. Hawa ndio wenye vitu kama ulinzi na usalama. Mimi ya kwangu maendeleo tu. Kujenga jenga mashule haya, afya, haya, mabarabara, haya ndio ya kwangu.
Uliwahi kuingia mgogoro na walimu, takriban walimu kama 67. Vipi ule mgogoro mlishamaliza?
Haukuwa, of course haukuwa mgogoro wa walimu. Ulikuwa ni mgogoro kati ya walimu
Wakuu.
Walimu wakuu yalikuwa ni sio mgogoro, ni search. Kwa sababu tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Pale ambapo mambo yanakwenda ndivyo sivyo, lazima tuchukue hatua.
Yes.
Sasa na mamlaka ya walimu nidhamu, sio mkurugenzi.
Okay.
Mamlaka ya nidhamu ya walimu ni tume ya utumishi wa walimu ambayo inaitwa TSC.
Haya.
Kwa hiyo mimi napeleka malalamiko kule, nalalamika.
Wale walimu 67 uliowaondoa wamerejeshwa ama bado wako?
Wamekwenda tume hapa iliwatia hatiani, wakaachiwa, tukakata rufaa, rufaa ikawa imetupiliwa mbali, kwa hiyo imesharudi kazini, wapo kazini, wanaendelea na kazi.
Pesa zile milioni zaidi ya milioni 800 ulizosema waliandikisha wanafunzi hewa.
Tumekwenda tuna hakiki sawa, lakini tulishindwa kwenda kuthibitisha ile ya bila kubakisha shaka, tuseme beyond reasonable doubt, yes.
Beyond reasonable doubt.
Na kwa utafiti huo basi tukaenda kwenye procedure zile za kimahakama, yani kama vile mahakama tu mpaka mwisho tukawa tumeshindwa, wamerudi kazini.
Oh yes. La mwisho tulikuwa tunataka tuangalie issue za ardhi, lakini nafikiri kwa muda wetu hauturuhusu.
Ni kweli.
Yeah, next time tutakukaribisha tena mkurugenzi, tuje sasa tuiangalie kwa upana wake haya maeneo.
Sawa.
Na karibu sana, lakini asante sana mkurugenzi Kiomoni Kibamba kwa kuweza kuzungumza na sisi Jembe FM. Tumepata vitu vingi vikubwa, lakini kupongeze kwa miradi mingi ambayo umeitekeleza, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo umekuwa ukiyasimamia safari hii. Sijajua kamati ya ile ya bunge hatujaona kwenye masuala ya hati huku jiji la Mwanza
Sisi tuliingia mwaka jana, tuliingia mwaka jana na mwaka juzi.
mwaka jana.
Kwa hiyo tunakwenda kwa ratiba.
Okay.
Kwa hiyo ratiba ya kwa tu tunakwenda kwa ratiba.
Yeah.
Kwa hiyo ratiba ya mwaka huu mkoa wa Mwanza walikuwa ni Misungwi na Ukerewe.
Yes. Lakini sofa tukupongeze, unafanya kazi nzuri sana sana sana.
Yeah. Asante sana.
Lakini kuna swali moja umeliacha hilo, siku moja nitakwambia kwamba ni jimbo gani.
Sawa.
Yes, nitakwambia ni jimbo gani.
Sababu mimi nasubiri kwa dhati sana siku ambapo tutakwenda kumkutanisha yeye pamoja na ndugu yetu, swaiba wetu, comrade, meya wa jiji la Mwanza.
Comrade la Mwanza.
Jamani, tunafanya kazi vizuri sana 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 na meya wangu
Itapendeza sana hiyo siku na tunaisubiri sana hiyo siku. Na vile vile tukupongeze sana kwa kufanya usafi katika mto Mirongo tokea
Mirongo.
Yes.
2017 hatimaye leo hii 2018 mambo yameendelea kuwa mazuri sana katika ule mto.
Nzuri. Ni kazi, anafanya kazi nzuri.
Yes, yes.
Sana.
Mengine ambayo yatakayoweza kujitokeza nadhani katika agizo letu lijalo, basi tutakwenda kuzungumza kwa mapana zaidi.
Yes.
Nawashukuru sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Niwaambie jamani, Jembe FM watakuwa viwanja vya Bihongwa B wakifanya yao. Njooni